Sasa hivi bado uko na Makabila?
Hapana, siko naye.
Ni ulikuwa naye?
Ya, zamani sana.
Nani alimwacha mwenzake?
Tuliachana, ilifika muda tukaachana.
Wote mliachana.
Tuachane na hizo story za huyo mtu. Waga sipendi kuzungumzia kitu ambacho kimeshapita.
Mahusiano yenu baada ya kuvunjika umeumia kiasi chochote?
Sijaumia. Sijaumia na wala sijajuta, ila nimemshukuru Mungu kwa kuniepusha sehemu fulani. Kwa sababu kila jambo Mungu analikuepusha kuna tunasema kuna neema yake. Ndio maana Mungu ameona kwamba hapa siko, labda kuwa hapa au hapa siko, subiri nitakupa wako.
Kuna wakati mimi nilizinyaka kwamba utakuwa ulewe na Young Killer.
Young Killer rafiki yangu, hamna mtu asiyejua, rafiki yangu sana.
Ulikuwa na hiyo issue kabisa?
Hapana, ni mshikaji wangu sana. Yaani katika washikaji zangu
Au kwa sababu ni dogo dogo tunaona unatunza vibenteni?
Hamna, mbona si mwanaume yule anajua kuishi, anajua nini. Lakini still nilikuwa na Young Killer as friend. Yaani kiasi kwamba mpaka hata nilikuwa na mambo yangu binafsi naweza nikampigia Young Killer, vipi kuna hiki na hiki na hiki, nisaidie nifanyeje, akanishauri, Sajenti fanya hivi fanya hivi, yani hivi. Rafiki yangu sana.
Lakini husband material
Aya, husband material Young Killer.
kabisa.
Si mwanaume yule anaweza kuhudumia mwanamke akawa naye na akampenda, maisha yakaendelea.
Lipi la mwisho kwa mashabiki wako wa filamu na wadau wako kwa ujumla?
Nimekaa kimya muda mrefu baada ya kutoa Christmas Eve. Mashabiki zangu wakae mkao wa kula kuangalia kazi nzuri inayoelimisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Wanisubirie Husna Sajenti mpya na kuja.
Asante sana Husna.
Nashukuru.